Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuandika kitu bwana kwenda kwa Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi bwana rafiki wa karibu, dada wa kufikia wa kwake Hamisa Mobetto ambaye anamteteaga kwenye mambo mengi sana. Tunafahamu ambavyo Mange Kimambi anampenda sana Hamisa Mobetto na kuna vitu vyake vingi tu ambavyo Mange Kimambi bwana anavijua vya Hamisa Mobetto na waga anamshauri pia vitu vingi tu vya kufanya, na tunaonaga pia ambavyo anampiganiaga kwenye page yake ya Instagram, lakini pia kwenye app yake anavyomteteaga Hamisa Mobetto pale ambapo Hamisa anakuwa anapitia kitu fulani. Kama juzi juzi hapa kwa mfano ameweza kumtetea kuhusiana na swala zima la Harmonize kuonekana kama anamtakataka kimapenzi baada ya kumuona Hamisa Mobetto yupo katika mahusiano, au sio? So Hamisa bwana baada ya kuona Mange Kimambi rasmi ameweza kuolewa siku ya jana ameweza kufunga ndoa, na Hamisa bwana imebidi ampongeze kwa sababu walikuwa tu katika uchumba lakini walikuwa hawajafikia stage ya kufunga ndoa, na sababu kubwa Mange Kimambi alishawahi kuieleza kwamba hawafungi ndoa kwa sababu alikuwa hajapewa talaka na mwanaume wake ambaye alikuwa naye before ya huyu hajawa naye. Kwa hiyo yule mwanaume inavyoonekana ni kwamba tayari ametoa talaka. So sasa hivi Mange Kimambi akawa huru, mwisho wa siku amefunga ndoa rasmi. Hamisa kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story kaweza kumposti bwana Mange Kimambi akiwa na huyu mwanaume wake ambaye kamficha. Mange Kimambi bwana hataki kabisa mwanaume wake aweze kuonekana kwa Watanzania kwa sababu anawajua Watanzania jinsi ambavyo walivyo akili zao. So ameposti hiyo picha Hamisa Mobetto, alafu nakuja na kusema kwamba congratulations are in order, si ndio? Congratulations are in order, si ndivyo? Anasema kwa emoji kama chama love love, akamtagi Mange Kimambi akasema kwamba bora nimepata nyumba mpya ya kufikia. Kwamba bwana atakapokuwa anaenda safari zake za Marekani, basi pakufikia anapo. Unaona bwana, pakufikia anapo. Huyu akaja akasema ushoga kazi mjini. Haya, ma BFF wanapongezana huku. Huyu akaja akasema kwamba shida iko wapi jamani, kwani? Kwa sababu kwamba kwa hiyo Mange Kimambi kazi yake ni kuchukua notes za Zanzibar kwa Zanzibar Ready. Sasa kwa nini awe na chuki na mwalimu wake? Haya, ajitahidi basi apate pia urithi na yeye japo wa kijiko tu, asijeishia kama ndoa ya mwanzo. So hapa anasema kwamba Mange Kimambi ni kama vile anamuiga Zanzibar Ready kwenye kila kitu ambacho anakuwa anakifanya. Yakaja akasema nimependa, bora kaolewa, angalau sasa wenda atatulia. Yakaja akasema mbona picha zote jamani anamficha shemeji yetu sura. Yakaja akasema tatizo hilo wigi jamani, halibadiliki, halibanduki kichwani kwa ubongo. Kama ubongo. Yakaja akasema kuolewa sio kazi. Anasema kwamba tafuta mtu wako mmoja tu. Anasema kwamba mpange, hakikubali fungeni ndoa. Yakaja akasema kwamba mwanaume mwenyewe mbona kama anafichwa kama mabomo. Huyu akaja akasema kwamba ila tuacheni dhambi zamani, jamani, huyu mtoto Hamisa Mobetto, huyu mtoto wa Hamisa Mobetto sio wa Diamond Platnumz kabisa, ni wa Billnass mtupo. Mwe jamani, haya ni usu. Tuko katika ndoa lakini mtu analeta swala zima la mtoto wa Hamisa Mobetto. Unaweza kuona hapo jinsi gani ambavyo watu walivyo na machungu kweli kweli, watu wana machungu kweli kweli. Huyu akaja akasema watu sikate tamaa jamani, kumbe ukiwa hata na miaka 80 unaoa wa miaka 15. Huyu akaja akasema kwa kweli tutafuteni tu pesa. Anasema kwamba hata uwe na miaka 1000 unaoa under 18. Kwa sababu kwamba mume wake sio mzee kama mnavyofikiria, yuko kama mume wa Lulu. Huyu akaja akasema kwamba naelewa, sema nilitaka tu niseme hiyo miaka 80 kwamba bwana unaweza ukaolewa na mtu ambaye yuko under 18. Yakaja akasema mumewe Mange Kimambi jamani, mwenyewe ni kwamba mumewe Mange Kimambi, Mange mwenyewe ni mkubwa. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi bwana harusi akageukia upande mwingine. Du, akacheka kwelikweli. Yakaja akasema tuone sura tumchambe, anawajua wabongo. Kwa sababu kwamba wabongo mnatafuta mtamtafuta kwenye peji ya baba kwamba wabongo watamtafuta kwenye peji ya baba wa watu, alafu wakaanza kumchamba Kiswahili. Yakaja akasema kwamba sasa niseme nini, mtu kaolewa jamani, sina chochote cha kuchangia. Yakaja akasema kwamba sasa kwa nini alikuwa anamchamba Zanzibar Ready? Yakaja akasema picha nzuri imeshinda Imeshinda mara 100 ya Zanzibar Boss Lady. Huyu akaja akasema mbona bwana harusi nywele zake kama yangu, kama zangu. Anasema hapo hakuna ndoa, hiyo ni advertisement wanafanya. Huyu akaja akasema kwamba sasa sijui nacheka nini tu, mjinga mimi. Huyu akaja akasema shida sio hiyo ndoa, kwamba shida sio ndoa, shida ni hilo wigi la Mange Kimambi. Kwa sasa kwamba shemeji kaambiwa geuka kule. Huyu akaja akasema raha kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba tuoneshe baba harusi jamani, au bwana harusi. Huyu akaja akasema kwamba congratulations to Mange Kimambi jamani, mbona ghafla sana, no wonder kwamba no wonder she has been quiet, dada wa taifa kaolewa. Yakaja akasema na kweli dada wa taifa mwanaume kayatimba, kwa sasa kwamba mpaka muda huu mmemficha kama vidonge vya ARV. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi anatafuta picha yako, kwa sasa kwamba kwani hapo kuna ndoa au ni picha ya wanaume wanne akiwa mmoja wao kavalia mavazi ya kike tu. Yakaja akasema hili wigi la dada wa taifa linakuaga na shughuli ya kusema wabongo, sio kwenye kitu kikubwa special kama hiki. Yakaja akasema sasa Mange Kimambi alishindwa hata kutuambia tumchangie hela la wigi. Yakaja akasema kwamba mimi sitaki ugomvi na dada Mange Kimambi, kapendeza mwenyewe. Yakaja akasema kaolewa nyie. Yakaja akasema nyie comment jamani zinachekesha. Kwa sababu kwamba kumbe alikuwa anatamani kuoa, kakusanya pesa za kulani, kwamba kakusanya pesa za laana tu, katimiza jambo lake. Yakaja akasema kwamba kwani hili wigi alizaliwa nalo au? Yakaja akasema kwamba hilo gauni la Mange Kimambi shetani kaa pembeni kama chujio la togwa. Yakaja akasema hilo wigi kweli linapitia magumu sana ise, yani mpaka huruma. Kwa sababu kwamba dada hadi siku ya ndoa yako wigi hujabadilisha Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba sasa umbea ataacha au anasema kwamba mume hapaswi kuingilia kazi ya dada wa taifa. Naona bwana, so hapa anauliza kwamba umbea ataacha au mume hapaswi kuingilia kazi ya dada wa taifa.